Majirani na pasua mbarika. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, huu demu ametoka kutoa mimba muda, yani hivi karibuni alitoa mimba, taarifa za mtu wake wa karibu, na ambaye anajua mambo yote ni ule mzee wa nduthi, na wakamshauri kuweka kisui kitu gani hapa kwa mkono. Yes, alipata rafiki mbaya, rafiki sitomtaja jina, ameniambia nisimtaje jina. Uzuri niko na evidence. Akamwambia kwamba eti inakuwaje unabeba mimba ya mwanaume ambaye ni zuzu, ukizaa mtoto ambaye hana akili itakuwaje? Hao wengine wamekushinda kuwalea, leo hii unakuja kuleta wengine ambao mwanaume mwenyewe haiko responsibility. Chichi alichokijibu ni kwamba eti sijui kama ni ya Obidan au sijui kama ni ya Mkamba, I'm very confused. Ndo huyo rafiki akamwambia inabidi utoe haraka sana, ndo wakachoma kile kitu wakamwekea ile sijui ni kitu gani kile. Yes. So, alichokiogopa ni kitu gani? Eti kuzaa mtoto ambaye ni zuzu, eti anahisi kwamba Mkamba ni zuzu. So mimi najiuliza kama kweli Mkamba ni zuzu, mbona unaishi naye? Mbona unaishi naye? So mpaka sasa inasemekana kuna mwanaume mwingine leo asubuhi alikuwa na mwanaume na mwanamke at the same time. Sasa yeye anakuja kuambia kwamba eti yule mwanamke na mwanaume waliokuja kumtembelea ni marafiki. Majirani, hakuna urafiki. Ule mwanaume alionekana pale ndo anakula utamu kwa sasa, na wanachokitaka plani zao ni kwamba wanataka Mkamba ye aondokee, lakini hataki kuwaonyesha huyu dem, hataki kuonyesha watu hapa kwamba hataki Mkamba, anataka Mkamba ndo aingie kwenye mtego wa kusema kwamba hawatakane ili demu abaki na vitu. Sijui mnaelewa plani zinavyoenda majirani. Narudia tena unielewe, kwa klasi hatutaki uzembe hapa. Na kuambia kwamba inasemekana kwamba huyu dem ameshachoka Mkamba, lakini kadi ambayo anacheza anaonyesha watu kwamba yeye bado yupo in love, Mkamba ndo hamtaki. Sijui unanielewa. Ili mradi sasa kitakachofuata hamtokubali wafuasi wadau na wadakule kwa Mkamba aondoke na vitu vyake.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Leo Mkamba anapigwa sufuria ya meno pa kidogo uwawe ndani ya hiyo nyumba. Maneno yangu yakatimia. Sasa basi, taarifa za kuaminika ni kwamba mwanadada huyu, na mimi ndo nilikuja na habari kuambia siku ya kwanza tu, huyu mwanadada ana watoto wawili. Mukanipiga mawe mimi huyo chini ya maji kama mwendo wa kobe, najificha na uangalia, akanitusi matusi yote. Leo hii wamejianika wenyewe, ana watoto wawili kweli. Makofi kwa mwalimu, makofi kwa mwalimu tukifocus. Wawili wako wawili, sio mmoja, wako wawili. Ni vile watoto ni innocent, siwezi posti hapa, inisaidii kitu, but ukiona nimezungumza kitu ujue tayari nimeshakipitisha. I have the reason, I have the evidence. Thank you, very important. Sasa basi, munakumbuka huyu dem kipindi ali siku ya ndoa yake before aolewe, akaenda saloon, akaenda na baba wajane, munaambia ilikulwa mba mba, yani tombe tombe ilofanyika hapo jirani, usingeshtuka. Yes, tombe tombe ilifanyika mwa hiyo usiku, ni kama kinembe natakuraruliwa. Unaambiwa baba wajane anapenda vitu fresh, labda mwanamke ambaye amefiwa na mume atakuwa pale kwa sababu anapenda vitu fresh fresh vya kuachwa achwa, na labda kama mwanamke anakaribia kuoa au kuolewa atakuwepo pale ndani akiweka mambo sawa.
Unaambia usiku huo tombe tombe ilifanyika. Chichi alikula tombe, Chichi akala tombe, Chichi akala tombe, akajisahau. Kujisahau sasa, aliyekuja kumwamsha unaambiwa ni huyo baba nani, baba wajani. Akaambia, "Hamka we, utaolewa kesho." Kuangalia nywele, nywele haziko sawa. Kidogo kidogo akampeleka mahali wakamset. Unajua usiku tombe tombe, lazima kichwa kiwe sambaratisha moyo. Akampakia kwa nduthi haraka, bibi harusi kwa nduthi. Can you imagine? Bibi harusi akapanda nduthi kama ndugu wa marehemu. Mbrrr, shi, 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 sha, sha, sha. Akafika pale. Kamkamba kako ndani ya nyumba namna hii. My lovely Chichi. Utafini kakuku kamenyeshewa. My lovely Chichi. My lovely Chichi. My lovely where? Tombe tombe ishafanyika. Anaanza kumuuliza, "Umelala wapi? Nimekusubiri usiku kucha. Unajua namna gani, namna gani?" Kabisa, ukiangalia namna kunavyoenda, hata wewe mjirani mwenye macho ya kuona mbali, Mkamba hii kitu alichukulia kama serious, but Mkamba hakujua kwamba huyu demu amekuja kibiashara. Narudia tena, Mkamba kwa kuwa amekuwa rejected na wanawake wengi kutokana na the way alivyo, hapigi mswaki, ni msio msafi, amekuwa rejected na wanawake wengi. So kupata mwanamke kama yule kwenye maisha yake ni achievement kubwa sana, na ndio maana alipata nafasi ya kwenda kumtambulisha kwa wazazi, na wazazi ni wazee, walifurahia sana kwa sababu hawajawahi kuona Mkamba akileta mwanamke kwa boma. Nipigie makofi mwalimu, tukisonga. Tunaelewana? Sasa basi, hii kitu aliichukulia ni serious jirani, akaona hapa, mashallah wa barakatu, in the name of Geoffrey Voice, sijui nini, mashallah wa barakatu, akasema hapa Mungu amenibariki. Lakini Chichi alikuja kwenye maisha ya huyu kijana for the reason, alikuja kuomoka, kujivunia. Na usiku ule kuna kipindi ambacho huyu demu alichukua, na wakumbusha tu mtaratara unavyoenda, mtaratara unavyoenda, mtaratara unavyoenda, mtaratara unavyoenda. Alishika simu akaanza, halo, akipigia nani? Obidan. No, hakupiga simu. Alikuja TikTok na kuwaambia kwamba munaonaje nikimprank huyu mwanaume aitwaye Mkamba kama ana mimba ya Obidan. Mnakumbuka? Unajua kilichofanyika? Mnajua kilichofanyika? Mnajua kilichofanyika au nipasue mbarika? Munakumbuka hiyo siku majirani akisema munaonaje ni prank Mkamba kwamba ako na mimba ya nani? Yani Chichi aprank Mkamba kwamba ana mimba ya Obidan. Majirani, napasua mbarika. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, huu demu ametoka kutoa mimba muda, yani hivi karibuni alitoa mimba, taarifa za mtu wake wa karibu, na ambaye anajua mambo yote ni ule mzee wa nduthi, na wakamshauri kuweka kisui kitu gani hapa kwa mkono. Yes. Yes. Alipata rafiki mbaya, rafiki sitomtaja jina, ameniambia nisimtaje jina. Uzuri niko na evidence. Akamwambia kwamba eti inakuwaje unabeba mimba ya mwanaume ambaye ni zuzu, ukizaa mtoto ambaye hana akili itakuwaje? Hao wengine wamekushinda kuwalea, leo hii unakuja kuleta wengine ambao mwanaume mwenyewe haiko responsibility. Chichi alichokijibu ni kwamba eti sijui kama ni ya Obidan au sijui kama ni ya Mkamba, I'm very confused. Ndo huyo rafiki akamwambia inabidi utoe haraka sana, ndo wakachoma kile kitu, wakamwekea ile, sijui ni kitu gani kile. Yes. So, alichokiogopa ni kitu gani? Eti kuzaa mtoto ambaye ni zuzu, eti anahisi kwamba Mkamba ni zuzu. So mimi najiuliza, kama kweli Mkamba ni zuzu, mbona unaishi naye? Mbona unaishi naye?
So mpaka sasa inasemekana kuna mwanaume mwingine leo asubuhi alikuwa na mwanaume na mwanamke at the same time. Sasa yeye anakuja kuambia kwamba eti yule mwanamke na mwanaume waliokuja kumtembelea ni marafiki. Majirani, hakuna urafiki. Ule mwanaume alionekana pale ndo anakula utamu kwa sasa. Na wanachokitaka, plani zao ni kwamba wanataka Mkamba ye aondokee, lakini hataki kuwaonyesha huyu dem, hataki kuonyesha watu hapa kwamba hataki Mkamba, anataka Mkamba ndo aingie kwenye mtego wa kusema kwamba hawatakane ili demu abaki na vitu. Sijui mnaelewa plani zinavyoenda majirani. Narudia tena unielewe, kwa klasi hatutaki uzembe hapa. Nakuambia kwamba inasemekana kwamba huyu dem ameshachoka Mkamba, lakini kadi ambayo anacheza anaonyesha watu kwamba yeye bado yupo in love, Mkamba ndo hamtaki. Sijui unanielewa. Ili mradi sasa kitakachofuata hamtokubali wafuasi wadau na wadakule kwa Mkamba aondoke na vitu vyake pale, mtamwacha udemu na mtoto Mkamba akafoka arudi kwenye zizi la ng'ombe. But ukweli mnajua kwamba vitu vyote viliopo pale ndani ile nyumba watu wamefanya vile because of Mkamba. Na tofauti na hapa, hata mkiamua mnawaunganisha warudi kama zamani, hawa wawili watakuja kuuana humo ndani. Mkamba amewekeza feelings zake nyingi sana kwa huyo demu, na demu yuko pale kibiashara. Niliwaambia ipo siku mtakuja kumgeuka Mkamba, ndio leo. Jana niliangalia mchezo unavyoenda, nilipenda namna huyu Chichi alileta mtoto wake kwenye maisha yake, but mwisho wa siku alimleta ili mradi ni njia akufukuza ya kuambia toka jirani, ni njia pia kumfukuza Mkamba kwenye maisha yake. Demu huyu anapigiwa simu ndani ya nyumba, anatoka nje kwenda kuongelea nje ili Mkamba asisikie. Ni ajenda gani kama kweli unampenda mtu na kama kweli mke na mume mnaoga pamoja, mnalala uchi pamoja, ni vitu gani mnafichana kama kweli hakuna ajenda? Sasa basi, maoni yangu kwa wale ambao mnaendelea kuwaunganisha zaidi, mtakipata mnachokipata. Jicho langu mimi kama Prophet Khan, kumanina walai, nasema hivi jirani, kipenzi chenu niko hapa nakwambia hivi, hawa wawili wasipoachana kwa amani watauana. Mkamba hatokubali. Na mfanye uungwana. Kama vitu ni vya Mkamba, mupe Mkamba vitu vyake. Na hapo drama ndio inapoenda kuanzia. Kama vitu ni vya Mkamba na mnajua ni vya Mkamba, mumpe vitu vyake, afanye maisha yake mengine, arudi alipokuwa. Mungu amuonekanie kivingine. Tofauti na hapa mambo ya kuja au labda wagawane. Sasa tutafanyaje? Kwa sababu Mkamba pia alikuwa anakula utamu. Huyo pia ni mwanamke. Mwanamke aliamua kusacrifice urembo wake akijua iko biashara, akaamua kupanua, wakamwaga ndani, wagawane. Lakini ni high time hawa watu wawili muachane. Na mwisho wa siku atakayeumia hapa ni Mkamba. Mkamba atakuja kupigwa na huyu mwanamke. Mwanamke ana nguvu kama Tyson. Majirani, muliona sufuria? Brrr, kutu. Nakwambia Mkamba amestuka. Mtoto yuko anawaangalia sema, Mtume Muhammad, hii ni nyumba nimeletwa au nimekuja kwenye wacheza ngumi? Weka mawe, weka mawe. Yaani ilikuwa too much drama, too much information. Mtoto amekuwa traumatized, kizungu hicho. Nakwambia mtoto alitetemeka, alikuwa za namna hii, mama, daddy, daddy. Huyu sio daddy wako, shindwa, huyu ni anko. Mtoto anaambia huyu sio daddy, ni anko. Too much manenos. Makofi kwa profeti. Makofi kwa profeti haraka, unacheka nini? Twende nalo. Aliambiwa ni anko. Aliambiwa kuna kitu ni aliambia ni anko, na baadaye akamwambia mwite Mkamba. Huu sio baba yako, mwite Mkamba. Mambo yalikuwa ni mengi jirani, too much information. Sasa basi, mfanye mfanyavyo, muwaongeleshe mnavyotaka.
But mnatafuta matatizo. Auka kama unajielewa, jitoe kwa hii ngori. Mimi naona mbali. Mimi naona mbali. Jana nilisema watapigana, watakuja kuuana na leo wamepigana. But safari nakwambia watanyongana. Mkamba aende kivyake na udemu ameshapata hiyo fame alikuwa anataka, waache kumtumia Mkamba. Mpeane divorce, kila kitu kiende sawa. Mkamba ajitoe, au ni maoni yangu. But kama mtaendelea kwenda zigizaga zigizaga, yetu ni macho. Tutakuja hapa tunywe chai, tuanalyze tukiendaga. But msije mkasema sijawaambia. Kwa sababu ukisikiliza hii recording yao hii, kuna vitu vingi ambavyo nimevielewa. Huu demu wa Mkamba akipiga simu kwa huyu anaitwa nani? Huyu kijana anaitwa nani? Huyu mwingine wa Nduthi. Huyu kijana wa Nduthi anaitwa nani jirani? Hiyo ndio imenimaliza. Maiyo Otis Jabondo. Hiyo ndio imenimaliza jirani. Anaitwa nani? Kamambo. Guys, mlevi siku zote husema ukweli. Ukitaka kumshikanisha mtu yoyote ambaye amekuwa akikuficha vitu, mpe bia mbili tu. Mpe bia mbili, muongeze na Amarula juu, weka Heineken juu, kila kitu ataongea yote correct. Nyinyi mlikuwa hapo mkisema oh, anampima. Oh, anampima. Hakuna cha kupima. Hiyo ndio reality. Hiyo ndio reality. Sasa nataka kuingia kwenye mwecheche wa haya mambo, wapi yanapoanzia, wapi yanapoelekea, mdogo mdogo mpaka mwendo wa kobe. Sikiliza, twende na huu mtaratara.
Involved na stori za TikTok. Can I call right now?
Okay.
Oh my days.
Madrina, thanks so much. Send whale, send lion, send universes.
Hebu ni buy
The new gift.
Tapu.
Nipe 1 minute, ni buy minutes.
First of all, ni mlevi gani, mwanamke gani ambao unajua kabisa umeshasababisha matatizo ndani ya nyumba afu unalewa? Una akili kweli? Hata kama mnasema mna mawazo huko nje, utasolve vipi? Thank you Sheikh Sma, thank you, my God bless you. Badala utapataje nguvu za kulewa ikiwa tayari unajua una matatizo? Ukiwa na matatizo utakiwa ukae sawa, akili ifanye kazi, ndio upate namna ya kujadili wewe na mpenzi wako mnafanya vitu gani. Na Mkamba all along anadai kwamba hakuwahi kugundua kwamba huyu demu anakunywa pombe. Sijui tunaelewana majirani? Eti anataka kubuy data. Aha, watu sikie.
Ngoja.
Sikia.
Sasa ni buy credit ya 300.
Sikia.
Mnaona?
Sikia.
Unanunua credit ya 3, unanunua credit ya 300 na uko na wifi.
Na uko na wifi.
Niko na ama nimpigie through nini?
Mama.
Through
Hey, maiye.
Safari.
Wewe stop, stop, stop. Chichi kaa kimya. Thank you my darling Abuju Buju. Sweetheart. Sweetheart tena. Thank you my brother. Thank you so much. Thank you. May you never lack. Thank you so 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 much. Barikiwa mpaka ushangae. May you never lack. Mungu akuzidishie ulipotoa. Usiwahi kosa duniani mpaka akhera. Kiujumla na kuombea kila unachokigusa Mungu akibadilishe kuwa baraka kwenye maisha yako. Nyota yako ing'ae mpaka maadui wajiulize huyu ni nani, katoka wapi, na uendelee pia kuwa mwema kwa watu wengine. Thank you, thank you, thank you so much. Ah, mnyama jamani, mnyama majirani. Ah, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, chaguo la wengi, Prophet Kani Mutiso Jabi, hey, Mr. Kamau. Ah, makofi tafadhali, makofi tukiendelea. Thank you so much. Makofi tafadhali. Wow, thank you, thank you. I don't take it for granted wallah. Shukran sana. Thank you.
Through WhatsApp.
Huh?
Ulienda kupiga sherehe?
Sijaenda kupiga sherehe. That is what you
Umekunywa kidogo. Umekunywa kidogo.
Sasa inakuwaje unakuja kufatwa na watu ambao Mkamba hawajui, wanaenda wanakunywesha pombe za kila aina, unalewa, Mkamba hayupo, unarudi ukiwa chakari. Really?
Nimekunywa, bwana yangu amenibo leo. Nimekunywa, I'm drunk.
Bwana yako amekuboa?
Mm.
Na mbona ulirusha bwana yako kwa sufuria? Ama ilikuwa nini ulirusha nayo?
Ilikuwa hata ndo hii, hata sijaichukua kwenye iko askofu, ilikuwa sunscreen. Ilikuwa si sunscreen, ni how is it called? Ngoja.
Thank you so much, bro. Hebu.
Serum. Ni serum. Hii ndo hii nimeichukua hapa. Nimechukua tangu asubuhi.
Sasa ingemgonga kichwa.
Haingemgonga. Juu niliangalia.
Ndio tunasema ingemgonga kichwa na ni hiyo ni glass ama ni kioo ama whatever it is. Ama inge
Na ingelikuwa ni Mkamba amempiga huyu mwanamke, angekuja hapa akapiga mayowe kama ameuliwa na ameng'olewa meno. Tuseme tu ukweli, ingelikuwa ni Mkamba amepiga huyu demu, internet ingesimama. But yeye amempiga sufuria ya meno kidogo, ulimi ukatike wa Mkamba, na hapo sasa yuko tu kama kawaida, ametulia tu. Kusema tu ukweli, Mkamba si kwamba hana nguvu za kumpiga mwanamke, but nimegundua kitu. Inawezekana Mkamba ni mtu ambaye ni mgumu wa kutoa, but ana heshima fulani, ana heshima fulani ambayo yuko nayo. Kwa nini ampige sufuria ya meno? Alafu hapa naulizwa eti ni kitu kingine amempiga nacho. Excuse me, I'm sorry. Kwa nini apigane? Kwa nini apigane? Sasa basi, mnajua kwa nini ameamua kupiga simu kwa Kamambo? Stopisha kidogo hiyo. Ameamua kupiga simu kwa Kamambo kuwaonyesha kwamba Kamambo eti kuonyesha kwamba yeye bado anamtaka, anamtaka nani? Mkamba. But si kwamba anampenda. Huyu demu hampendi Mkamba, huyu demu anamtumia. Kuja hapa, ulikuwepo akimpiga sufuria. We mwenyewe hauna shingo. Ah, ngoja nikuache. We siku zako bado zinaendelea kuishi. We toka hapa, hauna shingo, kata, nenda gym. Tumeelewana jirani? Kwa nini ampige? Anampigia Kamambo. Oh, Kamambo, unajua wewe haukuwahi kunikula. Kamambo, unajua wewe ulitaka tufanye mboka. Kama ukitaka kujua siri ya huyu mwanamke kwamba mwanamke sio mtu mzuri, nenda moja kwa moja, sikiliza maneno ambayo amemwambia nani. Ameongea na Mary Musyoka. Ameambia Mary Musyoka kwamba ameshachoka hiyo ndoa na anatamani kutoka anytime. Si mlikuwepo hapo? Sasa leo jioni hii ameshaona Mkamba tayari ameshachukua maamuzi, anaamua kujiingiza ndani. Aliambia Mary Musyoka kwamba amechoka hii ndoa. Sio maneno yangu, si ndio? Majirani, ni muda wa kuamua sasa. Mkamba aende kivyake na huu demu akae kivyake, kwa sababu hawa wawili kwa maneno ambayo alimwambia akiwa kwa nduthi ni haya hapa.
Nimeignore red flags. Hata siku ya harusi niliambiwa nikae kama mtu anapiga mboka. Ninashangaa kwani ni mboka tunapiga? Ati nikuwe serious, hiyo ni mboka inaweza tupea hadi, niliambiwa hiyo ni mboka inaweza tupea hadi 400,000. Tuna
Yuko kwenye nduthi anapiga kelele eti aliambiwa siku ya harusi. Sasa aliyemwambia sijajua ni nani, au ni Auka au ni huu mwingine ni nani, eti hii harusi waifanye kama mboka. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ambayo huyu aitwaye Chichi anaambia Mary Musyoka eti hii harusi walimwambia kwamba ni Kamambo, eti alimwambia kwamba ni ya mboka na watapata over 400K Kenya shillings. Wow. Okay.
Piga mboka nikae kama mtu anapiga mboka tunakuanga na jokes mingi. Nimeignore red flags mingi sana. At this point ni mseme tu kenye mnataka, mimi I don't care, nimechoka. Semeni penye mnataka kusema.
Hapa anakuambia mseme mtakavyofanya au ameshaamua already, tayari ana maamuzi. Mtu yoyote kwenye maisha tayari ana maamuzi yake, huwezi muingilia. Anakuambia ameshachoka, so yuko tayari kumove kutoka. Sijui unaelewa? Tunaelewana? But sasa majirani, mnaonaje? Watagawana vitu? Nyi mnaonaje? Mnaonaje? Kila mtu aende kivyake hapa, kila mtu aende kivyake vyake. Je, na wakigawana vitu itakuwaje? Huyo ndo kina kitanda, huyo ndo ni mattress, itakuwa mambo mengi hapa ujue. What do you think before tuendelee? Half half. Na ujue wana mchele mwingi mwa ile nyumba. Wana mchele mwingi sana. Na ile maduve waliopewa wakina Pretty Woman walisupport, wakina si Queen Boss wote. Ule mchele hujaisha. 50 kilos. Na hii ndoa ni ya wiki 2. Yaani ndoa haijadumu kuliko hata mkojo wa mali safi. Ndoa ya 2 weeks na janabi itakaa muda gani? Aki too much drama. Na wana mattress mbili. Nani ataondoka na kubwa, nani ataondoka na mattress ndogo. Kuna gasi iko pale, redio, kuna TV. Na masufuria mapya. Mama. Sasa itakuwa na sofa na kitanda ni mbili. Hii ni ndoa ya viewers. Nini kingine? Wauze wagawane? Hapana, kuuza vitu ni vitu vyovyote. Ngoja nikupe na wifi. Chochote utawahi kupewa kama zawadi kwenye maisha yako, usiwahi kuuza jirani, utakufa maskini. Bora ugawe bure. Na kuambia wewe unanisikiliza, ongea na mimi kipenzi cha watu, na kuambia ukiwahi kupewa zawadi na mtu wa aina yoyote, ukipatwa na shida usiwahi uza, ni bora upeane bure. Unajifungia baraka, unajiletea umaskini ndani ya nyumba ambao hutowahi kusahau. Njia utajiuliza umekosea wapi Mungu, kumbe ni ile zawadi uliwahi kupewa kwa mapenzi na wewe ukaingia tamaa ukaiuza. Anyway, tutoke huko. Anyway, kwa hiyo tumeelewana jirani. Leo nashangaa katika kimbikimbi zangu, katika vurugu za hapa na pale, nakuta kijana anapitia magumu akitueleza ni kitu gani kinaendelea.
Aya, juzi tu ni hivyo hivyo aliletwa, endeni mtoto kwa stage. Guys, vitu tu unaamkia unapata vitu tu unapata vitu tu. Kwani mimi siushishwi kwa hii maneno? Guys, I need to understand me guys. Mbona siushishwi? Na venye nimeuliza Baba Kaila akajama akanigonga na funguo. Yes, hakuna haja tukalishane hapa tena guys. Let's take parts ways. Let's take ways. Kila mtu aende zake. Juu the end of the day anashindia akisema naweza enda na mtoto wangu. Then let her be. Mi nimechoka. Mi nimechoka, siwezi kaa kwa relationship yenye watu hawaelewani, hatuelewani. Hata mtu anaweza kufanyia vitu mbaya guys. Anabo juu guys, sasa amekasirishwa na nini? Kuuliza Mama Kayla ni nani? Hiyo ni kitu ya kumkasirisha ati na disrespect mtoto. Mi mwenyewe yeye ndo anaonyeshana mtoto. Mi hata siwezi kubali kuonyeshana mtoto wake. Yeye nasikia jana alionyeshana mtoto wake.
Wow.
Yes guys, mimi I need to address this for all guys. What is my mistake guys? My issue is just being involved in everything. If at all mtoto is part of us, right? If at all mtoto is part of us. Mbona si involve kwa vitu zake? Nasikia birthday ndio huyo tena, kuna mtu anaenda kusponsor birthday, hataki tuongeleshane na yeye. Kidogo kidogo tumekosana, Obidan amempigia simu. Guy, what is this?
Ala.
What is this, guys?
Eh?
Msiniambie guys, msiniambie. Listen guys. Respect what, how do I respect? Kama yeye ani respect, mimi nitamrespect aje guys? Mimi nitamrespect aje?
Eh?
Kuna hidden agenda hapa mi na mi guys ndo sielewi.
Eh?
Yes. She's the one who came to my life. She need to listen to me too, guys. Na mi I believe hii ni ndoa, tuko kwa ndoa guys.
Which ndoa?
Na kila kitu anafanya lazima mi ani involve. Angeniambia jana, tumeongea jana usiku, hajaniambia vitu za nini za mtoto ako na birthday, hajaniambia. How happen asubuhi mimi nafikanisha hivi nasikia mtoto anaenda birthday na ni kitu ishapangwa, wanaenda already.
Maskini.
Kitu ishapangwa, hata mwenye anaenda kununua makeki mimi sijui wanaenda out.
How? Mkamba anapitia magumu.
Mimi niambiengi shida yangu iko wapi guys?
We?
Aya, juzi tu ni hivyo hivyo aliletwa, and then mtoto kwa stage.
Ah, mambo ni mazito.
I get hunger issue yesterday when I get her a call, mama anataka kumuongelesha, anasema saizi hajisikii kuongea na yeye. Who does that? Is this a male?
Wait, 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 wait. Au mimi ndo nasikia zangu. Wait.
I get hunger issue yesterday when I get her a call, mama anataka kumuongelesha, anasema saizi hajisikii kuongea na yeye. Who does that? Is this a marriage? Is this a marriage?
Wow, hii ni aibu.
Is this a marriage guys? Vitu nimeinvolve hata wazazi. Hataki mimi nikuwe involved na wazazi wake. Why guys? Why? Tell me why.
Ah. Kweli.
Yeah, niliwaambia jana mi naweza kuwa serious kwa hii ndoa, alafu the other party is not serious. Is there for something.
Ala.
Ama maybe yeye na alafu mi guys, we need to, lazima sisi wote tukue 100% we are going to stay together. Tell me why. Where did I discuss with her yesterday about going to the parent? She's very reluctant to answer the question. Yet mimi hata sikumuuliza, nilimwambia babe, leo tunaenda ushago, na that's the next step was kuenda ushago na kuonana na mom.
Huyu jamaa haoni kama ndio umetumika sasa, si atoke kwa hiyo ndoa kama imeshindikana. Na uka mbona ndiye anaendelea ku entertain kitu? Kwani ana faida nayo gani? Au watakuja kuuana? Ukisikia hii tone ambayo huyu jamaa anatumia, hii sauti ya Mkamba si ya kawaida. Hii
I get hunger issue yesterday when I get her a call, mama anataka kumuongelesha, anasema saizi aje.
Hii sauti si ya kawaida, watakuja kuuana hawa watu hawa. Can you imagine mama mzazi wa Mkamba anapiga simu kuongea na Chichi, Chichi anamwambia hapana, watakuja kuuana hawa, kila mtu akae kivyake vyake. Mliounganisha hii ndoa muache, kama mna uwezo nani muiondoe. Mkamba mimi nikimwangalia Mkamba amewekeza feelings kwa huyu demu kwa sababu amekuwa rejected na mademu wengi, na huyu demu na yeye hayupo pamoja na Mkamba, demu iko kibiashara. Demu gani anapigia Makambako, si Makambako, si mko nani ule huyo jamaa anamwambia kesho nakuja nikupee, lakini utanitoanisha ngapi? Ina maana udemu anajiuza, anajiuza ni hata kama amelewa anaongea kitu ambacho ni reality, kitu ambacho kiko ndani mwake. Kamambo anamwambia unajua nataka nikupee, unajua Kamambo alijuaje kama wanakulana na condom? It means kuna communication between Kamambo na huyu dem. Ngoja nishushe sauti chini. But mademu mliopo hapa, mimi kama rais wa warembo wote duniani, tunaongea taratibu, lakini hamuoni kama udemu naye ni fala. Kama kweli Mungu amemwonekania Kwa nini hakupata nafasi ya kuvumilia mpaka apate kile ambacho anastahili kupata? Wiki, only 2 weeks, unachoka, unaleta ufala. Kama kweli aliwahi kufanyishwa mapenzi live na akavumilia. Na we Chaupara, mbona sijaelewa? Si kesi ilishaisha, mbona hujanitafuta tena? Wewe unataka kubembelezwa bwana Kana ni mbona sikuelewagi na wewe sometimes? Wewe kichwa. Anyway, tumeelewana. Alisha huyu dem alitombana live live tukiona kama kweli alivumilia aibu yote hiyo, kwa nini wiki 2 tu imemshinda kuvumilia? Mvumilivu hula mbivu, angefika mbali. Imagine, I swear to God, angefika mbali. Trust me. Lakini ndio hivyo, ufala umemjaa. Ufala umemjaa, ufala. Unataka yes, Okaro. Wanataka ile kitu umaarufu. Yaani wanataka vitu vizuri vya haraka haraka. Vizuri haviji haraka. Vinachukua muda kidogo. Sasa angalia ufala wake. Mambo ya kupigana yalianza lini? Yalianza lini mwanamke kaanza kumpiga mwanaume ndani ya nyumba? Na ukijua kabisa ni pale mumewekwa, na mumewekwa na watu ambao ndio hao ambao ni watu wa TikTok. Marafiki ni wabaya sana. Usikute kuna marafiki yako behind wanamwambia unajua sasa, kama ule ambaye alimshauri akatoe mimba, anamwambia unajua huyu jamaa sio size yako. Umeshajulikana na matiktokers wakubwa, inabidi si namna gani, which is have last hii TikTok. Na wakiachana hawa, huyu demu ataisha. Mbona apigi mahesabu hivyo? Wakiachana huyu demu anaisha. Kitu kingine kimekuja kunishangaza, eti na ule mwingine amekuja, huyu nani anaitwa nani huyu? Anita. Anita naye ni huyo, sio anaitwa Anita. Ni kama pia anatafuta fame ambayo haipo. Amepigwa. Amepigwa kipigo cha mbwa kuingia msikitini. Mumeona? Anataka tu tujazane pale. Mara ajiingize kwa Mkamba, mara ajiingize wapi? Yani na Mkamba this time around. Ukijifanya unarudi kwa Anita pia na utaisha, because Anita pia ni greedy. Anita hana tofauti na huyu nani, huyu Chichi. Kitu ambacho nimeona, hiyo drama ambayo nimeona leo ilikuwa si ya kawaida. It is too much, too much, too much. Haya, udanye nyingine, unajua nataka kuondoka leo, sina cha kuwachelewesha. Udanye nyingine ambayo nimewambia nataka kufanya investigation nitawaletea leo. Jana kulikuja udanye ya video za Kawira akiwa uchi akitombana na Kanyari kwenye gari. Si mnakumbuka niliwaambia nitawaletea habari kamili? Mnakumbuka? Before niondoke. Mnakumbuka hiyo story? Nikawaambia naenda kufanya investigation, siwezi kuongelea kitu ambacho bado sina uhakika nacho. Mnakumbuka? Haya, tuingie kwenye mood. BK ni DCI. Hivi niwaulize kitu. Imekuja tu Sudo ikaje kaandika majina yako hapa. Achana na majina ambayo mnaongea hapa kwa internet. Huyo Sudo ni adui, majina yako ya ukweli ya utoto wako uliopewa na wazazi wako ungali mdogo. Huo ni adui au ni rafiki? Munijibu before niendelee. Kuna mtu nimemblock hapa muda si mrefu, nyinyi ndio hamjaelewa. Nimemlima block ya sijui hata naenda kuangalia ni kisudo si kinaitwa nani, si hata sikielewi. Naona kinaandika majina yangu, nikasema what the fuck. Hapa hata nikiongea kitu itakuwa mambo ni mengi. Nikachukua cut cut cha, nikampeleka Shakahola. Nikampeleka Shakahola moja kwa moja. Ni adui. Sasa tunaingia kwenye msheneo wa Kawira. Sasa kwa hii issue ya Kawira ambayo inaendelea, mambo yapo hivi. Mimi kama kipenzi chenu nikikuletea habari, naomba usogee kiti cha mbele unisikilize.
Then utachukua maamuzi kivyako vyako. Kuna grupu ya WhatsApp ambayo imefunguliwa. Nipunguze sauti niingie kwa hii mwecheche. Sogea kiti cha mbele jirani, haraka sana. Situmii sauti kubwa, nitatumia sauti namba 3 ili mradi somo likuingie, na nitaongea Kiswahili ambacho sio kile Kiswahili cha ndani zaidi, Kiswahili cha kawaida ili uweze kunielewa. Sasa mambo ni mengi, siwaangalii ili ni focus. Majirani ni kubaya, mambo ni mengi, mambo ni mwecheche. Kawera hivi karibuni alipotea kwa internet. Baada ya kupotea, mnakumbuka ile story niliwaletea ya threesome, kupigwa threesome, mnakumbuka? Hiyo ya threesome alikaa muda mrefu hayupo. But hakubakwa, alijitakia mwenyewe, alikunyushwa pombe na kujifanya mheshimiwa, mzigo ukalwa, wakala mzigo. Maisha mengine yakaendelea. Hiyo story ikafa, na wakamwambia ukisubutu kuiongelea kwa internet tutakufanya kitu mbaya ambacho tuamini, kwa sababu wale ambao walifanya hivyo ni watu wazito. Huwezi kunazunguka kwenye kampeni za wenyewe, mwisho wa siku unajifanya wewe ni bikira, kumbe wewe ni ushafumuliwa kitambo. So mzigo ukalwa, akakaa muda mrefu bila kuja kwa internet. Hiyo story ikaja, hiyo story ilivyonifikia na baadhi ya evidence nikaibreak. Baada ya kuibreak nikafatwa. Nilivyofatwa, kama mnavyojua, mimi sio mrahisi wa kujibu DM za watu. Sio rahisi kuepuka mambo ya hapa na pale. Nilivyofatwa hii story nikaanza kuulizwa hii story umepata, usijui kama umetaja watu wahusika majina, umeharibu, nikaanza kutishiwa. Sasa unanitishia na sikujibu message. Wakatoka hapa TikTok wakanifuata IG, Instagram. Walitaka kujua nimepata wapi habari. Mimi kimya. Nilipoona nimezidi nikaandika mkundu wa shangazi yako. Nilimwambia huyo mtu, sitomtaja jina. Nilimwandikia mkundu wa shangazi yako, nikamlima block, nikafocus. Kwa sababu wako curious habari imenifikia vipi, ilikuwaje kuwaje. Na mimi sasa uzuri wangu, hata unikate ulimi jirani, siwezi kutaja resources za chai. Hata uniambie kuna mtu ameuliwa pale, mimi sisemi. Sisemi. Ndio maana napataga chai nyingi nyingi tofauti. Mimi ni mwaminifu. Mimi ni mwaminifu kwa client zangu ambao wananipaga chai. I protect them because next time nitawahitaji tena. Ukitaja jina lake labda kafanywa kitu kibaya, inakuwa mimi ndo mwenye makosa. So ni bora wafe na mimi, lakini wasife na watu wengine kwa grao. You know what I mean. Sasa ikatokea issue ya Mkamba na Chichi. Issue ya Mkamba na Chichi imepea watu wengi pressure. Na Kawera alienda kwa hiyo harusi face to face. Baada ya kwenda kwa hiyo harusi, akaangalia namna kunavyoenda, michango imetoka, michele imetoka, mambo yakawa ni mengi. Jirani, tamaa iliua fisi. Tamaa iliua fisi. Guess what? Wakatafutana na Bwana Kanyari. Na Kanyari na Kawera walikuwa wamekosana long time ago. Ni ukweli walikuwa wanatombana. Kanyari na Kawera walikuwa wanatombana kama kuku, left right center. Baadaye alipokuja kuingilia ule demu mwingine Nyawera, wakaachana kwa sababu Kawera anataka kubaki peke yake na Kanyari hawezi kubaki peke yake. Kanyari anataka watoto dogo dogo, hapendi wasichana wakubwa, anapenda wasichana wadogo wadogo, damu ambayo imechangamka kidogo kama umeika ndimu. Kawera ndo akawa amefocus na maisha yake, then juzi ametafutwa na huyu aitwaye nani? Pastor Kanyari.
Wakatengeneza video na hizo video zikaja kwangu, zile pseudo zote mlizoziona zikawa zikiandika hapa Bosskhan jana kwamba kuna video za Kawira akiwa uchi wa mnyama akifanya mapenzi. Nikiwa na focus na mambo yangu ambayo nazungumza, usiniambia kuhusu Chichi, nitakublock bure tafadhali. Ukiona mambo yameharibika, wewe toka kwa hii live ukienda. Tafadhali, unanitoa kwenye mood. Tuko busy, watu ambao tumeanzana hii mambo wanajua nazungumzia kitu gani. Mambo ya Chichi na Mkamba nilishamaliza. Tukutane kesho. Moderator fanye, thank you. Fanyeni kazi yenu moderator. Ukiona kitu hakieleweki, toa mtu. Mtu katoa mimba juzi na ameingia kwenye pombe, asitapike kwa nini? Salikataa kuzaa hiyo mimba wakisema kwamba atazaa mtoto Zuzu. Em to focus. Akamwambia sasa, unajua TikTok ni biashara. Kanyari huyo anamwambia Kawira, TikTok ni biashara na umeona kwamba bila mambo ya kiki ya kusumbua sumbua watu kupata pesa ni ngumu. Kanyari akamwambia unajua I used to be TikTok nikiwa na watu wengi huko ma viewers sijui manini manini, nataka tufanye hivyo hivyo, itakusaidia wewe kupata pesa. Eti ni njia ambayo itamsaidia nani kumsaidia nani Kawira na itamsaidia Kanyari the same time. Wakaanzisha nini? Wakatengeneza video. Binadamu ni watu wabaya sana. Video ndo zilizokuja jana. Mkaona comment section watu wakiandika kuna video za Kawira zimevuja, Kawira akitombwa kwenye gari. Si mliona? Wale watu ni watu wa Kanyari na pseudo zingine ni Kawira mwenyewe. Tunaelewana majirani? Zimezunguka TikTok nzima. TikTok nzima hizo pseudo, hizo account zikitoa taarifa ya uchi wa Kawira akitombwa na Kanyari kwenye gari. Hawa ni watu wa Kanyari na Kawira mwenyewe akiwa amekuwa pseudo akiandika hivyo. Target yao ni nini? Target wanataka tuanze kumzungumzia Kawira na baadaye tumzungumzie Kanyari. Baada ya hapo issue ni gani? Nikatumiwa video. But video ambayo nimetumiwa ni mwanaume mwenye kitambi ambacho kinafanana na huyo aitwaye Kanyari, but sio Kanyari, na mwanamke ambaye ni kama Kawira lakini sio Kawira, huyo ni mweupe zaidi, walijichanganya. Mimi naye ni nani? Nikachukua video ile nikaipitisha kwenye mambo ya copyright, nikapata original ni gani, nikagundua mwenye video ni wa Jamaica. Sasa wao wanajifanya video ni ya kwao, mwisho wa siku mwazungumzie. Mkishawazungumzia, what next? Watakuja na hii habari ya mapenzi. Sasa sikiliza mtaratara kwenye grupu kunavyoenda. Sasa I don't know what to do. Ngoja. Natafuta simu, kuna kitu nataka niwaonyeshe, I don't know. Na sitaki kuflip camera kwa sababu there is a reason. Kawira kwa WhatsApp group ambayo pia niliingia, hizi message nikitoka live nitaziposti hapo kwa story yangu, mtaona kila kitu. Sasa kukatokea ndugu wa karibu akamtafuta Kawira akamwambia hivi, hizi ni mambo gani? Ati ulikuliwa kwenye gari? Kawira akamwambia shh, nyamaza, ni content. Huyo mtu wa karibu akamwambia ni content vipi na unaharibu reputation, na ukijua kabisa huku mbeleni unataka kuwa MCA. Kawira akajibu ni shida yao, I don't care. Who care about reputation? Itanilisha. Demo akamwambia sikuelewi. Hauoni kwamba utaweka familia kwenye matatizo? Hii content yenu ambayo mnataka kuleta italeta matatizo mazito zaidi. Imekuja imejaa uchafu na ukijua kabisa aitwaye Kanyari ni nabii. Kawira akajibu imeplaniwa already na bado tunaingia sasa mboka leo, ambayo ni siku ya leo. Sasa wataanza kimbikimbi. Huyo mtu wa karibu ambaye sitaki kumtaja jina, ina maana na protect. If you know you know, na protect huyo mtu. Akasema you don't mind your reputation, right? Kawira akatuma voice note. Sikujua amemwambia kitu gani pale. Then Akarudia tena, reputation ilishaisha, kwani we hujui? Mimi nataka pesa. Huyo mtu wa karibu akamwambia ni mbaya. Kawera akajichekesha. Mtu wa karibu akasema, sasa pesa ambazo mtapata katika hiyo content mtagawana? Akasema hapana, cha kwanza ni fame irudi na watu wajazeni kwa kanisa, itakuwa kama TV show. Na hivi karibuni baada ya mambo yote, target lazima tuingie kwa Obinna TV soon. Si uliona wakina Mkamba walivyofanya? Tutafanya worse tofauti na hapo. Huyu mtu wa karibu akasema, my worry is mom, naogopa mom. Mamake Kawera mkumbuke, anaumwa, ana magonjwa fulani hivi tu, if you know you know. Kawera akasema, oh sawa, as long as you don't get mixed katika hiyo issue, mimi sijali. Hiyo namba nikapewa namba ambayo nitawatajia hapo, ambayo inajua mwecheche yote, kalamu na karatasi. Hiyo niliambiwa niipeane 0011 51 63 337. Narudia tena 011 51 60, 63 337. Hiyo namba ina habari kamili kuhusu hayo mambo. Hiyo niliambia nitoane, tukafocus. Kawera akasema usijali kuhusu hiyo mama, alishazeeka na kwa sasa ni muda wangu wa kupambana na hali ili niweze kujinufaisha na maisha yangu. Hizi kazi za kuwa honorable na vitu gani, mwisho wa siku ni maumivu na sijapata chochote. Kawera akasema no worry sis. Kuna huyu aitwaye Christina, ni mniambie ukweli, Kawera na Christina, mniambie Christina ni nani na Kawera ni nani hapa? Tupo kwenye group hapo, kwa sababu Kawera anaandika aki Christine, are you going through something? Ni Chichi. Bas, mchezo umeenda vizuri. Sikia sasa mchezo unavyoenda. Sikiliza, kumbe unaona mambo yanavyoenda. So hii ndio inaonyesha kwamba Chichi kwenye maisha ya Mkamba yuko pale kibiashara. So ameingizwa kwa hii mixi na Kawera. Thank you, very important. Namba ya Kanyari ni group guys. Namba ya Kanyari siingizi kati. Tuna focus. Sasa nikwambie kitu. Story imeshafika kwa BK. Nimeenda pale nimeandika na sudo yangu but nimekula mute. Ah, nilimute account jana. Mbona sikuiblock? Nilikula mute but lazima hiyo habari iwe habari. No, lazima hiyo habari iongelewe. As long as BK ameshaizungumzia hapo ni sawa. Fuck you motherfucker da. Sasa majirani ni hivi. Mambo ya Kawera, ile video ambazo mnaziona kwa mtandao ni fake, ni video original, ni wanani, ni watu wa Jamaica. Ni watu wa Jamaica. Ule sio Kanyari wala Kawera. Kitu ambacho kinachofanyika hapa, Kawera anataka kufanya mambo ambayo yanaendana na yale ambayo Chichi na huyu aitwaye nani? Nimezeeka. Anaitwa nani huyu? Chichi na huyu ambaye anaitwa Mkamba. Wanataka kufanya the same. Kawera anatamani pia tumzungumzie, tumuongelee, anataka kuja na drama yake. Mwe karibuni sana, mtaona drama. Lakini zile video wakitombana kwenye gari hazihusiani na wao. Kuna drama mpya mtaiona ya Kawera. Kaeni makini, nimewaelewesha kinachoendelea. Chichi kwa kutokana na namna kunavyoenda, Chichi na huyu aitwaye Mkamba hawapendani. Mkamba anampenda Chichi, lakini Chichi yuko pale kwa kumtumia Mkamba kufika anapopataka.
Tumeelewana? Tumeelewana? So watu wanachopigania kwa sasa kwa hii TikTok ni fame. Wako radhi wafanye uchafu wa aina yoyote kwa hii platform as long as wajulikane. Hawajali mambo ya reputation, hawajali chochote. Yaani watu wamekuja na ubaya. Jirani, niliwaambia jana, mununue ring light kila mmoja. Nunua ring light jirani, ujiandae kuingia live. Usinakaa comment section tu hivi hivi, lazima ujitume. Tumeelewana? Mimi kama kipenzi chenu nimekutuma mapema, nunua ring light. Mambo ya kushindwa kwenda kutaputapu kwa wenyewe, eti umekatazwa, hapana. Huyo anayewakataza alishakula na wewe unatakiwa ule. Kutesa kizuri kula na mwenzako. Nunua ring light, kuja na mashine unywe mavuzi live live. Tuje tujazane hapo na sisi tukusupport. Lazima tusapotiane. Left, right, center. Mumesikia majirani? Muache kukaa comment section na kulalamika mna njaa na mkijua TikTok eti kuna pesa. Tunaelewana? Kwa klasi tunaelewana? Mkijua TikTok kuna pesa, unashindwaje kuna kununua ring light mapema? Jipodoe. Jipodoe, vaa upendeze, kuja na mashini. Ukipanda uje na karoses, ukipenda ujidinye live, utajua mwenyewe. As long as unajua unachokitaka kwenye maisha yako, it's up to you. Badala nikukataze kwenda kufanya mambo mema ya kwenda oh, sitapia huyu utamuingizia pesa. Hapana, mimi nakuvuruta sasa uje kwenye pesa sasa. Tumeelewana? So Kawira pia anakuja na jambo lake, anakuja na bonge moja la drama. Nimewaambia mapema. Na anakuambia drama yake itakuwa zaidi ya hiyo ya Mkamba na Chichi. Tujiandae mapema. Yetu ni macho. Haya. Tizian. Tunaenda kwa Tizian sasa. Tizian naye, hey, mambo ni mwecheche. Ni kama ametoka soko. Ni kama ametoka soko, ana mdada mrembo mashallah wa barakatu. Ametoka soko. Ametoka soko vibaya mno. Ako na msichana mrembo, mtoto shape shape, mtoto amependeza, mtoto ana nywele za Kisomali, anaitwa Banis. Yaani ana nywele kama za Kisomali, si Msomali. Mtoto amenyooka kama mchele kutoka Zanzibar. Makofi kwao tafadhali. Lazima niwajuze kila kitu. Hiyo nimemaliza nikiendaga. Lady Jacqueline nani nani amelia mpaka ametoa mapovu na makamasi kwa pua. Alitukana juzi na Meru Priti akaitwa yeye ni baboon. Na kweli kuna namna wanafanana kwa umbali. Yes. Kwani ni kesho? Si huwa ananitukana for no reason. So tukiongeza chai kwenye chumvi sio mbaya. Wanafanana tu kwa umbali. Kwa namna nilifanya ukaguzi wa baboon na the way alivyosema Meru Priti, nikakagua nikaona kuna ukweli ndani mwake. So tukafocus. Inasemekana kwamba naye pia aliibia mama wa Gulf. Alimpiga mapesa na mapesa, mwisho wa siku ndo ile chai nilikuwahi kuja kumwaga, nikamwambia kwamba nakaribia kununua tuktuk. Mnakumbuka? Na Garanta alikuwa Swalehe. Mnakumbuka hii chai niliwahi kumwaga hapo nyuma hapo? Mnakumbuka? Mumesahau? Mumesahau? Thank you, mnakumbuka. Unaambia huyo mama wa Gulf. Kuja hapa. Okay, kuna emoji zikija hapa kwangu. Winnie, choose. Nikublock nikupeleke Shakahola. Ngoja nikublock. Kuna emoji ukiandika hapa kwangu, hata kama ni emoji inanipa bad mood. Yeah, hapa ni kwa kipenzi cha warembo, hapa hakuna matusi, hapa ni furaha kwa kwenda mbele. So unapokuja na emoji ya kufunga sura utafikiri kinembe kimekuliwa bure, hakijalipwa, unanitia wasiwasi. So hapo ndo nakupumzisha, utoke uendage. Emoji ya hivi. Tafikiri ndugu wa marehemu, unakuja kunizomea hapa. Au umekopwa jirani? Sasa ndio nimekupumzisha kwa amani. Kwa heri.
Sasa tulikuwa tumefikia hapo. Lady Jacqueline hivi karibuni alikuwa ameenda Mombasa kwa hiyo ishu ya kwenda kuriski huyo mtoto ambaye alikuwa anateseka, lakini sasa basi alishapiga mahesabu, kama mnavyomjua ni mama biashara, mama mchango, alishapiga mahesabu kwamba kuna mboka ya pesa nyingi sana, na hiyo story ilikuwa ni ya Mombasa. Alipofika Mombasa akatafuta bodyguard, na bodyguard alikuwa ni nani? Alikuwa ni Swalehe. Hapo hapo akapiga mahesabu yake, pesa inamwagia kwenye WhatsApp prr, pesa inamwagika prr. Ah, akaona mboka ndio hii hapa, na niko Mombasa, lazima nipate tuktuk. Ndipo Swalehe alipoamua kuwa garanta akatoa sui nini yake huko ya kuja kumsaidia Lady Jacqueline kupata tuktuk. Maisha mengine yakaendelea. Sasa issue imekuja kubainika kwamba na walienda mpaka kituo cha polisi. Lady Jacqueline akajifanya yeye anafanya kituo cha watoto, kituo cha polisi, akajitambulisha yeye anafanya kazi na serikali kuhusu watoto. Polisi nao wa Mombasa wakamwamini na vizungu vingi. Hey, you know, I'm coming from, you know, I'm coming you know, I'm coming you know, I'm coming from. Mambo yakaenda, ule mama wa Gulf mwenye mtoto wake akatuma pesa, mambo yakaenda mushkide mwekede kidogo kidogo, baba mtoto akaja na hama au ile hama si mnaijua nyundo, akamkimbiza kidogo. Lady Jackie nang'olewe kisigino na kisigino kaa cha ng'ombe kidogo king'olewe jirani. Ni Mungu tu alimwepusha. Was too much information. Sasa nakuja kushangaa eti ile story inarudi kwamba Lady Jackie aliiba pesa, tukabaki ah, aliiba pesa tena shangazi. Kidogo kidogo tunasikia Swalehe alijitoa kuwa garanta, tuktuku maregea, hakuna tuktuku tena. Nikasema kumanina, ah, leo hii nashangaa Lady Jackie anaingia, mimi sipigani na wewe, napiganiwa na baba. Mimi sipigani na nyinyi, napiganiwa na baba. Ah, nikasema huyu mama ameokoka tangu lini? Anapiganiwa na baba wapi? Queen of Dhiwa. Tangu lini anapiganiwa na baba? Which baba? Akarudia tena, mimi sipiganiwi na wewe, mimi napiganiwa na baba. Nikakumbuka hii nyimbo ni ya Injili. Kwa wakati mgumu wa mashida, mkishaiba pesa ndo mnamkumbuka Mungu. Kwa wakati mkiwa mkuu hamna, mkiwa na pesa maisha yenu ni mazuri, mnamsahau Mungu. Unapiganiwa na baba saa ngapi? Ili iweje? Too much information jirani. Hapo hapo jirani, mambo yalikuwa ni mazito. Kimbi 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 kimbi, nikaenda kwa Mwakio. Mwakio naye ndo huyo amekaa amejaza kiti, mama ndo huyo. Kidogo kidogo alikuwa na hoji vizuri huyo mama mwingine, but nimegundua kitu kingine, hata huyu mama mwenye anaitoa pesa naye pia anatafuta fame.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.